Online TV.
Wakati tunaendelea kusubiria hesabu ya mwisho kabisa.
Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nimesikiliza wakati tunapiga kura, kuna waliosema abstain na waliosema ndio, kuna mwingine amesema abstain. Sasa hili inahesabiwa wapi Mheshimiwa?
Mheshimiwa Msukuma, hayo maneno yote mawili uliyoyasema mbona kama yote yanafanana au yana tofauti yoyote?
Moja ni abu, moja ni apu. Abstain na abu.
Haya, katika kulisikiliza neno hilo, hiyo u iliyoongezeka hapo katikati inasomeka A B A, hamna u. Hamna u, imesikika lakini sio u inasomeka hapo. Kwa hiyo ni A B S T A I N. Abstain. Ni neno la kigeni jamani, kwa hiyo inaruhusiwa.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukisikiliza haya maneno abstain kwa muda mrefu. Hivi Kiswahili chake ni kipi?
Haya, mtaalamu wa Kiswahili.
Mheshimiwa Spika.
Kumbe mtaalamu wa Kiswahili anajijua. Haya, Mheshimiwa Almas Maige.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, abstain maana yake epukana, jinyima. Epukana au kujinyima kitu. Abstain. Nasoma kwenye dictionary.
Ni kwamba haya sasa ngoja tumsaidie basi tafsiri. Kwa Kiswahili, kwa sababu inaonekana maneno yanaweza kuwa mengi, lakini ukisema mtu ame abstain manake hajaamua kuamua, yani amechagua kuto kuamua.
Mheshimiwa Spika, neno kuu ni ameepukana.
Mwongozo wa Spika.
Kuepukana.
Mwongozo wa Spika.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Mheshimiwa, umesemaje hapo mwisho Mheshimiwa Almas Maige?
Mheshimiwa Spika, neno kuu ni ameepukana, kuepukana.
Ndo ameepuka kuamua.
Ame-abstain, kuabstain, kuepukana.
Sawa, ndo ameepuka kuamua. Kwa zungumzia kura.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Haya sawa, ngoja. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo wenzangu wakutaja kanuni zilizowasimamisha na kuomba mwongozo, na mimi nasimama hivyo hivyo. Mheshimiwa Spika, bunge lako linafuata kanuni za Commonwealth na sehemu zingine. Imekuwa kama wanatania waheshimiwa wabunge, lakini kiukweli ninaomba mwongozo wako uweze kueleza tunapokuwa tunapiga kura kama wabunge la Bunge la Jamhuri ya Muungano, tunapozungumzia kuto kukubaliana au kukubaliana maana yake nini?
KM Online TV.